Zaidi ya Wakristo 30 waliokuwa wamejiunga na kanisa la Kiluteri Afrika Mashariki KEKAM wamehama katika kanisa hilo akiongozwa na mchungaji wao Mchungaji Emmanuel Molel na kurudi katika kanisa lao la awali la KKKT usharika wa Sokon 1 jijini Arusha. Awali mchungaji huyo alikuwa mwinjilisti kanisani hapo. Mchungaji mstaafu Israel Mitame Laizer aliwapokea Wakristo hao katika ibada hiyo maalum, huku akisema kuwa kutambua kosa na kukiri inamfanya Mungu awe karibu na wewe zaidi na kukuachilia baraka zote alizoziahidi juu yako. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Mchungaji kiongozi usharika huu wa Soko, mpendwa mchungaji Israel Chaplain Selian Hospital, mpendwa director mkurugenzi wetu wa Selian na katibu wa idara ya afya, wapendwa washarika, wazee wa kanisa, lakini pia wapendwa ndugu zangu wote, mabibi na mabwana, kama ilivyotangulia kusema, hotuba yangu katika sehemu ya kwanza ni hii ya utambulisho. Naomba nizingatie itifaki hiyo, lakini yetu machache katika main board hii tulinukuu maneno machache ambaye pengine atatujenga katika siku hii na mwendelezo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ambaye ndiyo nyumbani kwetu na ndipo tulipozaliwa. Mwaka 1963 ni tarehe 16 mwezi wa 9, tunasoma katika historia hii tungeita inductive logic kwamba kanisa liliwahi kutawanyika kutokea makanisa 7 yanayojiita makanisa ya kiroho, lakini baada ya reconciliation iliyofanyika katika nchi ya Uganda, basi kanisa lilikusanywa pamoja. Ndiyo lengo ambalo leo tumeamua kulifanya. Pigie Bwana makofi. Katika kundi ambalo mmeliona kurudi mahali hapa, basi ni kundi dogo, lakini bado tunaahidi kwamba Jumapili ijayo bado tutawarudisha wengine. Kwa kweli ni jambo la kiimani lazima. Na kati ya mambo muhimu ambayo tulipenda kuzungumza katika lengo kuu ni hii kwamba kanisa kukusanywa pamoja ni kile alichokuwa nakieleza mchungaji katika kusudio, na wote washirika mnafahamu kwamba unapofika kanisani basi ungehitaji kukutana na reception nzuri. Nichukue nafasi hii kumpongeza mchungaji kiongozi wa ushirika huu, ikiwa ni pamoja na uongozi wako na washirika wote kwa jinsi ambavyo mmejitolea katika kuifanya kazi ya Mungu ambaye sasa inaonekana, na hii itampa kila mtu kurudi nyumbani. Lakini sio hilo tu, tumeona mabadiliko makubwa, lakini pia na mengi tunayasikia, kama wakati mwingine tuliwahi kumsikia hayati Askofu Daktari Thomas Laizer akisema sikio linapasua giza. Mchungaji, kwa haya tunayasikia, basi kama hutabadilika, nadhani hatutatamani uame Sokon. Lakini vile vile nimekusikia katika maongezi yako ukisema ndugu yetu Bowi utampa cheti cha uhamisho. Niliwahi kuwa mwinjilisti Engosengiu, nilikuwa na msharika anayekwenda kusali Kimandolu, hajawahi kushindwa kwenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakushauri pia, ili tusipunguze waumini, Msimruhusu Ngowi ahame hapa. Ndugu zangu, nihitimishe hotuba yangu kwa kusema mambo yafuatayo. Moja, tulisema tutafanya conclusion na hitimisho kwa kutoa shukurani nyingi kwa jambo hili ambalo limetendeka hapa linalohitaji ujasiri mkubwa, na ndivyo tulivyofanya. Mkiona hapa niko na bodyguard wangu, msishangae amebeba bastola, msinisumbue. Na mimi narudia kuwataja watu wafuatao kama ambavyo wametajwa mkurugenzi wa hospitali, ametajwa mchungaji Israel, lakini zaidi ametajwa mjomba wangu hapo Joshua. Huyu aliniweza kwa sababu amenipa chakula, akanipa amri. Pigieni makofi Bwana Yesu. Na wanasema kwa kuwa mjomba ni mama, basi niliogopa kusema lolote, bali nimetia maamuzi haya ambayo nimeyatia sasa. Na nadhani kurudi nyumbani nani ataniuliza? Jambo la mwisho, mwalimu wangu wa teolojia katika chuo cha Oldonyo Sambu mwaka 1995 aliwahi kuniambia yako mambo ambayo mwanadamu au wanadamu wasingeweza kuamua, lakini yako mengine yanaamuliwa na muda. Na nilinukuu maneno ya Mungu katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, akisema, basi ikiwepo faraja yoyote katika Kristo, yakiwepo matulizo yoyote na ushirika wa Roho, ikiwepo ushirika wowote wa mapenzi, basi ijazilizeni furaha ya
Washarika, naomba tukae. Na sasa mbele za Mungu na mbele za usharika huu mzima na madhabahu hapa, wapendwa katika Kristo Yesu, kila mmoja kwa jina lake umetaka kupokelewa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Kwa hiyo sasa ninamuuliza kila mmoja wenu mbele za Mungu na mbele za usharika huu, iwe ushahidi kwao wote wanaosikiliza. Hivyo kila mmoja wenu aseme mwenyewe baada ya kujihoji moyoni mwake, je, umeona umuhimu wa kutoka katika madhehebu ulimokuwa na kuamini ya kuwa katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri neno la Mungu hufundishwa sawa na sakramenti hutolewa kwa usafi wake kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza? Na tena ninawauliza ya kuwa hamtarudi tena mlikokuwa. Kama ni hivyo basi mjibu mbele za Mungu, mbele za usharika na madhabahu haya ukisema, ndiyo, nimeamua hivyo.
Ndiyo, nimeamua hivyo.
Je, utashika mwenendo wa Kikristo na imani hiyo kama ulivyofundishwa? Na kama ni hivyo, ujibu na useme ndiyo, na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Sasa kwa kuwa kila mmoja wenu amekiri kwa midomo yake mwenyewe, sasa naomba msogee mmoja mmoja. Sasa kwa kuwa umekiri na kuamini hivyo, mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri, sasa ninakupokea katika kanisa hili katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa Emmanuel, kwa kuwa umekiri hivyo, sasa mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ninakupokea katika kanisa hili katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Michael, kwa kuwa umekiri hivyo, nami mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ninakupokea katika kanisa hili katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Laurent, kwa kuwa umekiri hivyo, mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ninakupokea katika kanisa hili katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ezekieli, kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ninakupokea katika kanisa hili katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Helen, kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri sasa ninakupokea katika kanisa hili kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hilda, kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ninakupokea katika kanisa hili katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mama Viki, kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ninakupokea katika kanisa hili kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Rosi, kwa kuwa umekiri hivyo, mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ninakupokea katika kanisa hili katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuna wengine ambao wamemsindikiza,